Fungua nami kitabu cha Hesabu sura ile ya 24 mstari wa 2 mpaka wa 9. Ujumbe ulioko jioni ya leo mahali hapa, kazi za Roho Mtakatifu kipindi cha Agano la Kale. Jana nilizungumza kuhusu habari ya wakati wa Agano la Kale, hasa Baba ndiye aliyejulikana, yaani aliyefahamika ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Tuliangalia Mwanzo jana 1:2, tukakuta kwamba Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji, vilindi vya maji, na dunia ilikuwa haina umbo, ukiwa haina umbo hata kidogo. Na baada ya hapo Mungu akaendelea kusema, na iwe mwanga, kukawa mwanga, na iwe giza, kukawa giza. Lile neno Roho akatulia juu ya uso wa maji. Roho alihusika wakati wa uumbaji. Roho Mtakatifu alikuwepo, Yesu alikuwepo, hizi nafsi zote za Mungu zilikuwepo, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kipindi kilifika, dunia ikaharibika, dunia ikamtenda Mungu dhambi. Kuna nafsi nyingine ikaja hapa duniani ya pili ya Mungu, alikuwa ni Yesu Kristo. Alipoingia Yesu Kristo, ndiye akawa anajulikana, akawa anatembea katika miji, katika vijiji, akihubiri habari njema za ufalme na kuponya maradhi na magonjwa na kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo hii nafsi ikakaa. Baada ya hivyo Yesu akafa, wakamzika. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akatangaza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na ndipo akatoa agizo kuu, enendeni ulimwenguni mote mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Yesu akasema, tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa nyakati. Na baada ya hapo Yesu anataka kupaa aende mbinguni kutuandalia mahali. Akawaambia wanafunzi wake, msiondoke mjini, msiondoke hapo mpaka mmevikwa uwezo utokao juu. Kwa hiyo Biblia anasema walikusanyika, walikuwa mahali pamoja. Matendo ya Mitume 2, ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, wa 14 mpaka 27. Biblia anasema kukaja kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukaijaza ile nyumba, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi cha kanisa tulicho nacho hasa sasa, Roho Mtakatifu ndiye anayetawala na ndiye anayejulikana. Maisha ya Mkristo yanatakiwa yawe na Roho Mtakatifu. Kuomba kuna kuhitaji Roho Mtakatifu. Kuimba pia kunahitaji Roho Mtakatifu. Kusoma neno la Mungu na kulielewa kunahitaji Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie katika kitabu hiki cha Hesabu katika Agano la Kale. Mstari wa pili anasema, Balaam akainua macho yake akawaona Waisraeli wamekaa kabila kabila, roho ya Mungu ikamjia, akatunga methali yake akasema, Balaam mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, Asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho yake. Mahema yako ni mazuri namna gani, e Yakobo, maskani zako, e Israeli! Mfano wa bonde zimetandwa, mfano wa bustani kando ya mto, mfano wa mishubiri aliyopanda Bwana, mfano wa mierezi kando ya maji. Maji yatafurika katika ndoo zake, na mbegu zake zitakuwa katika maji mengi, na mfalme wake ataadhimishwa kuliko Agagi, na ufalme wake utatukuzwa. Hebu angalia mstari wa 8. Mungu amemleta kutoka Misri, ana nguvu mfano wa nguvu za nyati. Atawameza mataifa walio adui zake, ataivunja mifupa yao vipande vipande, atawachoma kwa mishale yake. Mstari wa 9, aliinama kalala mfano wa simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mstusha? Na abarikiwe kila akubarikie, na alaaniwe kila akulaanie. Come on. Bwana asifiwe. Hapa kulikuweko na hadithi moja au habari moja ya mtu alikuwa anaitwa Balaki na Balaam. Kama kawaida ya njia za shetani, huwa anatumia nguvu za kichawi, anatumia uganga wa kienyeji. Sasa huyu mtu alikuwa anawachukia sana Waisraeli, lakini yule aliyemwambia atengeneze madhabahu na akatoa ng'ombe 7 madume, madhabahu 7, kila ng'ombe dume moja na kondoo dume moja, ili atoe sadaka asikilizwe na Mungu awalani wa Israeli. Sikilizeni niwaambie, hakuna sababu ya kuogopa dunia hii. Eneo hili la Sikata hakuna sababu ya kuogopa. Nyumbani kule unakokaa hakuna sababu ya kuogopa. Nataka niwaambie, ukishakuwa na Mungu ndani, Yesu ndani, Roho Mtakatifu ndani, hata waungane wachawi wote duniani hawatakaa wakuweze wewe. Maana mpaka wamuweze kwanza ndio wakufikie wewe. Pigia makofi Bwana Yesu. Na Yesu hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kumweza duniani, wachawi wala kitu gani. Tusiogope, Roho Mtakatifu tu atuongoze. Maono tunapoomba, kila kitu Mungu akifunue, kila kitu Mungu akiweke vizuri. Utakuwa na tabia ya Roho Mtakatifu, utakuwa na tabia ya kiungu. Unapojazwa Roho Mtakatifu, lazima zile tabia za kiungu zitoke ndani ya maisha yako. Lazima zile tabia za Mungu zitoke. Lakini kama una mambo ya mwilini, tabia za kishetani zikatoka ndani mwako. Kuokoka ni lazima. Kuokoka ni lazima. Penda usipende, maisha hapa duniani yanapita pamoja na tamaa zake, lakini afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kila muamini, kila mtumishi wa Mungu awaye yote, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni mwinjilisti, awe ni mchungaji, awe mwalimu, kwa vyovyote vile utakavyokuwa, ukishaokoka umekaa katika ulimwengu wa roho. Hata kama uko duniani unatawala pamoja na Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie katika kitabu cha kwanza cha Samuel. Naomba mmoja awe anafungua pia asome, sio lazima mimi tu. Kitabu cha kwanza cha Samuel. Sura ile ya 10. Huyu ni Roho Mtakatifu alipokuwa Agano la Kale. Sijui kama mnanielewa. Tunaelewana? Tuko tunaanzia Agano la Kale, kazi za Roho Mtakatifu zilivyowasaidia wenzetu waliotutangulia. Mstari wa 6 mpaka wa 10.
Wa Bwana atakujilia kwa nguvu, utatoa unabii pamoja na wao. Angalia lile neno, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Endelea mpaka mstari wa 10. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hapa tuko kwenye kazi ya Roho Mtakatifu kwenye Agano la Kale. Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako, ana uwezo wa kugeuza tabia, ana uwezo wa kugeuza mawazo yako. Kama yalikuwa ya dunia, yamuelekee Bwana. Roho Mtakatifu anapaswa aruhusiwe na muamini ili ageuze tabia ulionayo, tabia ya asili ulioipokea na mwenendo uliopokea kwa baba na mababu. Roho Mtakatifu ageuze. Kwa hiyo unawajibika kujazwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja anapaswa aamini kujazwa Roho Mtakatifu. Utauliza, Mchungaji Msengi, najazwaje Roho Mtakatifu? Unajazwa Roho Mtakatifu kwa imani. Na Roho Mtakatifu pia, katika ishara za kujazwa Roho Mtakatifu ni lazima wakati mwingine uongee kwa maombi ya lugha, unene kwa lugha. Na wakati mwingine, dalili nyingine ya kuwa umejazwa Roho Mtakatifu ni zile tabia za matunda ya Roho Mtakatifu: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na fadhili na upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo Mungu anakupa nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akikuja anageuza yale ambayo ulikuwa unayapenda kuyafanya, unaona tu unayachukia. Kama ulikuwa una tabia za mwilini za ugomvi, uadui, hasira, faraka, uzushi, kwa hiyo Roho Mtakatifu anageuza, na akigeuza unakuwa mtu mwingine, mpaka watu wanajiuliza, ah, fulani kweli bwana kaokoka. Hiyo ndiyo tabia ya Roho Mtakatifu. Semeni amina. Tabia ya Roho Mtakatifu. Hakuna jambo la aina yote. Nenda Samueli hiyo hiyo, Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 13. Daudi, matendo ya Samueli. Zamani watu wengine walipokuwa wakiteuliwa kuwa wafalme, walikuwa nabii anatumwa kwake, yule mtu anakwenda anamtia mafuta. Sarakasi za sasa hivi za injili, za mafundisho yamegeuka. Sivyo tunavyoona Roho Mtakatifu akitenda Agano la Kale na Agano Jipya. Leo hii badala ya kutiwa mafuta kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mnaambiwa mkanyage mafuta, mtembee na chupa za maji kama hii hapa. Yaani sasa hivi injili inahubiriwa kama witch doctor, uganga wa kienyeji. Leo hii watu wamekuwa wastaarabu kwa sababu ya teknolojia, na shetani naye kageuza injili ni kama teknolojia. Mafundisho mengi tu mnayoyaona kwenye TV hayatokani na nguvu za Mungu, hayatokani na Roho Mtakatifu. Sio TV zote, hapana, usinielewe vibaya. Wale wanaotangaza sijui mtu katapika chura, sijui katapika panya, sijui alikuwa na maji ya upako akamwaga panya wakafa, sijui mbwa akafa. Sasa kama unatutangazia tu mbwa kafa na panya kafa, ni vitu vya viumbe tu vya duniani hapa vinaweza kufa, hata wanadamu wanakufa. Kwani ungelitutangazia nimemuona shetani nimemuua. Kanyaga mafuta, ua panya, tapika viroboto, sijui tafuta, tapika buibui. Hujamtapika shetani bado. Shetani atakuja kufungwa na Yesu tu peke yake. Shetani anawezwa na Yesu tu peke yake, hawezwi na mafuta, hawezwi na maji ya upako. Hata msiposhangilia, ukweli ndio huo tu. Hapa ni mahali pa kufundishwa neno kwa usahihi. Hatuleti injili ya kukutisha wewe. Kwanza Mungu hakuumba moto kwa ajili ya mwanadamu, mkae mjue hiyo. Moto uliwekwa, jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake.
Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu akashuka hapa kwa mfano wake Yesu Kristo, kwa mfano wa mwanadamu ndani ya tumbo la Mariamu, akazaliwa, akakua, akalipofikisha miaka 30 akaanza kuhubiri, akajazwa pia na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaja juu ya Yesu kwa mfano wa ua, akashuka juu yake. Alipopewa kitabu cha nabii Isaya, akasoma utabiri wake sura ya 61 ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo manabii zamani walikuwa wanawatia wafalme wa Israeli mafuta. Sasa kama unapewa ufunuo tu mmoja wa mafuta kwamba fanya jambo moja kwa ajili ya haya mafuta, Mungu sio njia ya panya kati, ile njia panya akitengeneza njia anapita hapo hapo. Mungu anao ufunuo mwingi. Sasa usituletee injili yako kila siku maji maji maji. Unauza maji ya mia ngapi? 50 hapa Kenya unatuuzia 2500. Wapi na wapi? Uzima haununuliwi. Huwezi kununua uzima. Uzima uliletwa na Yesu Kristo, tunapaswa kupata bure. Toeni bure, mmepata bure. Kama kweli unawapenda watu wanaoteseka na mapepo, huwezi kuuza maji, wasaidie. Kama ufunuo unajua Mungu anatoa kwenye uponyaji wa maji. Hali tulionayo ni mbaya. Kanisa lazima lijue kazi za Roho Mtakatifu. Leo hii watu wanaojiita maprofeti na maaposto hawawezi kutabiri juu ya mfalme katika taifa la Kenya. Hawawezi kuonya. Taonya wapi? Ukifika pale ukipewa basha unanyamaza. Sio kama kina Samueli. Samueli alipeleka ujumbe kwa Sauli akaambiwa nenda kawaue Waamaleki wote, mpaka na yule anayenyonyesha na yule mjamzito, usibakishe kitu chochote. Sauli akaenda akaongozwa na Bwana kwenye vita. Kufika huko akakutana na madume ya ng'ombe, akaanza kuyakusanya na ya kondoo. Alafu akamchukua na mfalme Agagi akampeleka ikulu. Sicho hicho Mungu alichokisema. Asubuhi nilikuwa nafundisha waamini wapya kuhusiana na habari ya uaminifu. Hiyo tutakutana nayo kwenye ibada kesho. Uaminifu. Watu waaminifu wanatafutwa kwenye serikali. Watu waaminifu wanatafutwa kwenye ndoa. Watu waaminifu wanatafutwa kwenye makampuni. Mtu mwaminifu, unakuwaje mwaminifu kama huna nguvu za Roho Mtakatifu? Uaminifu ni tunda la Roho. Semeni amen. Lazima tufike mahali tuenjoy maisha. Maisha yana furaha ukiwa na Yesu na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayetengeneza furaha ndani yako. Kwa hiyo swala la kuokoka ni lingine, kusamehewa dhambi ni kitu kingine, na kujazwa Roho Mtakatifu ni kitu kingine. Jazwa. Jazwa asubuhi, jazwa mchana, jazwa jioni, jazwa usiku, jazwa. Hakuna mapepo yanayoweza kukutisha hapa ukaanza kupagawa mapepo ndani ya kanisa. Hakuna. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kubadilisha maisha na kugeuka kuwa na haki, kweli na amani. Utoaji wa maarifa na ujuzi, ustadi wa kujenga. Bezaleli, hebu angalia Kutoka sura ya 31 mstari wa 2 na wa 5. Soma mtumishi wa Mungu. Kwa usimamizi wa serikali, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya watu anatoa maarifa, anatoa amani, anatoa na ujuzi na ustadi wa kujenga. Soma mtumishi wa Mungu Kutoka sura 31 mstari ule wa 2 hadi wa 5. Ndio nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri. Wa kabila la Yuda.
Maarifa na ujuzi
Mambo ya kazi ya kila aina,
na mambo ya kazi ya kila aina,
ili abuni kazi za ustadi,
ili abuni kazi za ustadi.
Kuwa fundi wa dhahabu
Yaani hata katika swala la mambo ya utengenezaji wa dhahabu na fedha na shaba,
na fedha na shaba, na kukata vito kwa kutiwa makali na kuchora miti Na kufanya kazi ya ustadi uwayo yote.
Ndiyo. Ndiyo. Sante mtu wa Mungu. Sikilizeni watu wa Mungu, niwaambie kitu. Kama kuna kazi inaharibika kwenye maisha yako, upati kazi, unaomba kazi haitokei, na kama basi kazi inatokea lakini haiendi mbali, inaharibika, na chochote kile unachokifanya kinaharibika. Nataka niwaambie jawabu ni kuokoka tu. Ukishaokoka na ukajazwa Roho Mtakatifu, Mungu analeta maarifa mengine kwenye maisha yako mpaka unabuni na kazi nyingine yenye uhalali wa kukupatia kipato. Unaweza ukasema kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Kenya hakuna kazi. Nataka niwaambie kazi zipo. Kazi zipo nyingi sana. Wewe kaa na Bwana atakuelekeza kitu cha kuanzisha. Mimi nilipookoka Mungu akanipa neema, nilikuwa mahala pamoja kwa mkutano wa Injili Dodoma. Dodoma hizi kaunti ya katikati ya mji wa Tanzania. Kwa hiyo nikawa huko Dodoma nahubiri mwaka 1999 kabla ya 2000. Nilipokuwa nahubiri Injili, nimelala usiku, Roho wa Bwana akanijilia usiku kwa ndoto, ni kama naona maono hivi. Na kesho yake Jumapili ndio namaliza mkutano, Jumatatu nirudi zangu Arusha. Mungu akaniambia, nimekupa nchi hii ukailime, nayo itakupa utajiri, utafanya kazi yangu kwa wepesi. Maarifa yakaja, ujuzi ukaja wa kilimo. Na mimi nilikuwa sina mategemeo ya kwamba naweza nikawa na mashamba ya kulima. Lakini Mungu akaniambia, nimekupa nchi hii. Kumbuka pale Kibaigwa Dodoma ndipo palikojengwa soko la kimataifa. Nchi zote za Afrika zinanunulia mahindi pale. Kipindi kile Mungu anasema ndio serikali imechora vipimo vya kujenga soko. Mungu kasema na mimi. Na lile eneo linapitiwa na mvua majira yote, hawajawahi kukosa mazao. Na wanalima karanga za hatari, ukienda unachukua tani unazozitaka. Wilaya ya Kongwa. Nikashtuka nikamwambia Mungu, sasa kama umeniambia nilime, nipe ishara. Ishara moja wapo nitakayokubaliana kwamba ndio wewe umeniagiza ni kupewa shamba bure na wasimamizi wapatikane. Mimi siwezi kuacha kazi yako. Namaliza kuhubiri, mtu mmoja akaniambia, mchungaji, si tukupe shamba huku ulime la mahindi, sisi tutakuangalizia. Nikasema, kama eka ngapi? Unaweza ukalima zozote. Unaweza ukaanza na 10, ukaanza na 20, ukaenda hata 100, mchungaji talima. Na yule akatamka akasema, utahubiri injili vizuri, sisi tuko Wakristo uliotutengeneza tuko, tutapalilia, alafu baadaye tutavuna, tutakuweka maji. Na mahindi kule hayawekwi kwenye begi hizi za kujazwa mjazo mkubwa. Kwa hiyo unaenda unapima kwenye kilo, na kilo zenyewe zinanunuliwa kwa hela nyingi. Basi nikamwambia sawa, ngoja nijipange, basi nitakuwa nawatumia hela. Wakalima kilo, samahani sio kilo, wakalima heka 20. Sasa heka 20 nikazitunza vizuri vizuri sana kwa utaalamu wa kilimo. Zilileta gunia 200, ina maana kila eka nilivuna gunia 10 kwa eka 200. Gunia hizo nilikuwa nasali kanisa moja hapo mjini, nikachukua hizo gunia, kati ya gunia 200 nikatoa fungu la 10, gunia 20 kumpelekea mchungaji. Mchungaji akazikataa fungu la 10.
Akasema, we unataka kunitoa kafara kwa mashamba yako, maana kipindi kile katika watu waliovuna yale mazao mimi peke yangu, yani ndio nilivuna mahindi ya kutosha. Maana ilifika wao walilima, badala ya kulima mahindi yameota, jua likaja likapiga. Sasa mvua inanyesha ile ya kufufua ya mahindi, mimi naingiza trekta. Kwa hiyo mvua haikukata kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yao yaliyokuwa yamekwenda hivi karibu yatoe mbelewele hayakubeba. Sasa mchungaji akaona nimetumia ufrimason, yani ndio hali halisi ya uganga kienyeji, kama unamtoa mtu kafara unalima ili upate mahindi mengi. Basi nikampigia mchungaji mmoja Samuel wa FPCT pale Singida mjini. Alikuwa na kituo cha watoto yatima, nikamwambia njoo uchukue mahindi upeleke kwenye kituo chako cha watoto yatima wakale. Alituma gari na ikaja pale, nikapakia mahindi yakaja Singida, watoto wakala. Lile kanisa liliambatana na mimi katika maombi. Mwaka uliopita nililima heka 50 nikapata gunia karibu 1000. Alafu ndio mahindi ambayo nimejengea nyumba Arusha, nyumba ya kisasa kama waziri ardhi. Tunasimulia ukuu wa Mungu ambaye Roho Mtakatifu akiingia ndani anabadilisha maisha, anabadilisha na ujuzi. Leo hii inawezekana hujui kusukuma chapati, ukiokoka Roho Mtakatifu akakaa ndani, biashara yako ya chapati zinagombaniwa na unaanzisha mgahawa na unauza mpaka watu wanatafuta hiyo kitu. Wewe chezea Yesu wewe. Maarifa yako haya ya duniani yana kikomo tu. Kuna kazi nyingi, unakaanga mandazi watu wanayagombea. Kuna mtu mmoja mwingine kule Dar es Salaam anaitwa Bakhresa. Nafikiri magari ya Bakhresa ya Tanzania yanakuja huko. Mtu tajiri alianza na ukaangaji wa mandazi. Leo ndio anayesaga unga wa ngano analisha Afrika mpaka Darfur, Sudani ya Kusini. Na anachukua hela za nani? Huyo basi hajaokoka. Piga hesabu mtu ambaye ana ujuzi wake, alafu jumlisha kuokoka, alafu jumlisha Roho Mtakatifu na karama na vipawa. We ni tajiri. We sio masikini hapa. Umasikini ulionao ni wa mawazo. Jazo Roho Mtakatifu, ufunguliwe ubongo ili uelewe Mungu aliyekukirimia kwenye maisha yako. Achana mambo ya kushikilia kugombana gombana, umbea umbea tu. Badala ya kufanya kazi uko mitaani unaeneza umbea. Okoka, jazo Roho Mtakatifu. Mungu atafungua kila kitu kinachoenda kwenye maisha yako. Pigieni Yesu makofi, naona mnachangamka. Kwa usimamizi. Sikiliza nikuambie, mtu mmoja aliyekuwa amejazwa Roho Mtakatifu anaitwa Yusufu. Mwanzo 41, 38, 44. Na namsimulia Roho Mtakatifu kwenye Agano la Kale. Wakristo tujazwe Roho Mtakatifu, ibada inakuwa na uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida. Hauhitaji hata mtu akuombee. Unajazwa Roho Mtakatifu, kila kitu kinafunguka. Jazwa. Yusufu, Mwanzo 41 mstari ule wa 38 mpaka 44.
Farao akawaambia watumwa wake,
Farao alizungumza akawaambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama huyu
sikiliza, tupate wapi mtu kama huyu
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
ambaye ana roho wa Mungu ndani yake?
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
Wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
kwa neno lako watu wangu watatawaliwa,
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Yaani na kuupa ruhusa wewe kutamka ili na kutawala.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Katika utawala tu wa kifalme nitakuwa ni mkubwa kuliko wewe.
Farao akamwambia Yusufu, tazama.
Farao akamwambia Yusufu, Sikiliza, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akavua pete yake ya muhuri
Angalia watu wenye hekima wanavyosikilizwa na serikali na wakuu. Akavua pete yake akamvika Yusufu.
Akaitia mkononi mwa Yusufu.
Sikiliza hii.
Akamvika vazi ya kitani nzuri,
Akamvika vazi la kitani nzuri,
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Kuonyesha utawala wa kifalme, dhahabu.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo,
Akampandisha gari la pili, kapewa na usafiri na ving'ola.
Na watu wakapiga
Wakapaza sauti mbele yake,
pigeni magoti,
pigeni magoti. Akamweka juu ya nchi, juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, bila amri yako Woo! Piga kelele, sema amen. Ipo angalia, ni kuwaonyeshe jinsi watu walivyo wathamani machoni pa Mungu. Hii dunia iko chini ya mamlaka yetu tuliyookoka, iko chini ya mamlaka ya Yesu, na Yesu ametupa mamlaka ya kutawala hii dunia. Ni lazima tutawale na ni lazima tutamke neno la kinabii kwamba sikata, sikia neno la Bwana, muamini Bwana, na nchi hii iwe na utulivu pasipo majambazi wala magonjwa. Kwa jina la Yesu, kila kitu kinanyamaza, kila kitu kinanyamaza. Wewe sio mtu mdogo, wewe ni mtu mkubwa. Watu wanakudharau. Unajua historia ya Yusufu mimi siielezei sana, kwa sababu Yusufu aliuzwa na wakatoa taarifa za uongo, wakachinja mbuzi au kondoo machungani, wakalipaka damu vazi lake, wakasema walikuja wanyama wakali wakamrarua. Babake akaanza kuomboleza mtu ambaye yuko hai. Umewahi kuona unalia msiba wakati mtu yuko hai? Maadui wapo, si wanakudharau leo? We jazwa Roho Mtakatifu, anza kufanya mapenzi ya Mungu, watakutafuta, watakutafuta. Mungu na atusaidie. Ipo angalia kituko kingine kilichotokea. Musa na wazee 70, Roho wa Mungu, viongozi wote ambao walikuwa wanaongoza kanisa walikuwa na Roho wa Mungu ndani yao. Ili uweze kuongoza mahubiri na ibada, sharti ujazwe Roho Mtakatifu. Uimbe vizuri na kufurahi na kucheza, Roho Mtakatifu. Tumalizie hili andiko, hatutaenda sana kwa sababu ya muda. Kitabu cha Hesabu sura ya 11. Fungua mtumishi wa Mungu, sura ya 11 mstari ule wa 14 mpaka wa 17. Bwana ilibidi amwambie Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio, mstari wa 17. Ehe. Sawa, nenda 25. Ehe.
Musa akaitia juu ya wale wazee 70.
Ndio. Ehe.
Ikawa roho hiyo ilipowashukia, akatabiri,
Ehe. Walianza kutoa unabii,
lakini hawakufanya hivyo tena.
Ndio.
Lakini watu wawili walisalia kambini.
Ehe.
Jina la Eldadi, na jina la wa pili Medadi.
Elidadi, Ehe.
Roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwa wao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini.
Wakatabiri kambini. Ehe.
Mtu mmoja kijana akapiga mbio aenda akamwambia Musa akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini.
Ndiyo. Ndiyo, 28.
Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, uwakataze.
Ndiyo. Sikiliza hiyo. Ehe. 29.
Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, kama Bwana angewatia roho yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nacheka kwa sababu kuna vitu kwa maisha, na ndiyo hii imesababisha ulimwengu uzae wahubiri wa uongo wengi. Roho wa Mungu anafanya kazi ndani ya kanisa, lakini mtumishi mwingine anainuka anaenda kwa mchungaji anasema huo sio unabii. Labda anafanya huduma ya maombezi, watu wanaponywa. Mtu anasema hiyo sio sawa. Nataka nikuambie, Mungu anatamani kuona wote tunakuwa wahubiri. Mungu anatamani wote tujazwe Roho Mtakatifu. Mungu anatamani wote tuwe na matunda ya Roho. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Wale wamwabuduo Mungu wamwabudu katika roho na kweli, wasimame katika neema ya Mungu chini ya uongozi wake. Tunaabudu kwa neema ndugu, tunaimba kwa neema, tunacheza kwa neema, tunakula kwa neema, tunavaa kwa neema, tunaishi kwa neema, tumekaa hapa kwa neema. Grace of God. Na Biblia inasema mtu na aangalie asipungukiwa na neema ya Kristo. Shina la uchungu lisije likachipuka likawasumbua wengi, na wengi wakatiwa unajisi. Unajua kwa nini ubaya huwa unaambukizanaga? Wewe umebeba ubaya badala ya wema, unasema kitu kile na yule mwingine anasema kitu kile. Watu waliojazwa Roho Mtakatifu ni wapole, wapole wa moyo, ni wakarimu, ni watu wenye bidii na kanisa, ni watu wenye bidii kwenye neno, ni watu wenye bidii katika kuomba. Ukiona kuna hali imeanza kujitokeza ya kukata tamaa kuja kwenye ibada, ujue umeanza kushambuliwa kwenye maombi, kusoma neno, hakuna ibada nyumbani. Na kanisa linaanzia nyumbani. Hata msiposema amen. Kanisa linaanzia nyumbani. Hapa ni kusanyiko la watakatifu, assembly. Haya mahekalu yanakusanya kila watu, kila aina. Tumshukuru Mungu kwa watu waliookoka. Watu waliookoka katika mkutano huu tulipouanza tarehe 31 mpaka leo tunamaliza tarehe 18. Mpaka leo tuna watu zaidi ya 200 wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna watu ambao ni wajasiri wanakuja kwa Yesu sasa kupata mafundisho. Mungu awabariki sana wanangu. Mungu awatende mema, awatunze. Endeleeni tu hivyo hivyo, maisha yenu yatabadilika. Utashtukia unaolewa na mtu mkubwa kwenye hii nchi, mpaka ukoo wako wote unauokoa kwa kila kitu. Mimi nawaambia. Na kuna wengine wanaweza wakaenda wakaoa kwenye nyumba ya Ruto. Mungu ana Roho Mtakatifu anambeba kwenye mawazo, anasema nenda kaoe binti wa Ruto. Kienda kumsemesha anasema nilikuwa nakusubiri muda mrefu. Maisha yamebadilika kiroho, kimwili, kiakili.
Hata msiposema amen, maanake hiyo ni ngumu kumeza hiyo. Hiyo ni rahisi rahisi tu. Mbona mimi nilipookoka nikaenda kuoa kwenye nyumba ya tajiri,